Ona tu moyo wangu unadunda, kama una bando nimemposti, wifi yenu ingia Insta nimemposti, kama una bando nimemposti, shemeji yenu ingia Insta nimemposti, kama una bando nimemposti, WhatsApp status nimemposti, kama una bando nimemposti, Facebook asubuhi nimemposti, toto memona vipi mtoto yo nimemposti, kama una bando nimemposti.
92.5 Korogwe FM.
Wewe kama una bando wewe angalia tu nimemposti.
Kama una bando nimemposti.
Wewe je, ushawahi kupostiwa wewe?
Posti.
Eti mtu iko lazi ya posti bata kuliko kumposti mwenzi wake. Watoto wa mjini wanakwambia naijua hiyo.
Kama una bando nimemposti, Facebook asubuhi nimemposti, kama una bando nimemposti, Facebook asubuhi nimemposti.
Nafanya jitihada za kwenda kumtafuta D-Boy kutoka kipande cha Dar es Salaam. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuja ile kinoma noma.
Bando nimemposti, Facebook asubuhi nimemposti, kama una bando nimemposti.
Wewe endelea kutuma ujumbe wako mfupi hapa kupitia namba yetu ya studio ya 067310 5984, 0673 10 5984. Kumbuka kwa kuanza kwa kuandika neno Kibati, utakuwa umekwenda ile kinoma noma, mambo ni moto, we mambo ni fire kabisa.
Facebook asubuhi.
Na hii huwezi kuipata popote zaidi ya kodi moja tu ya 92.5 Korogwe FM. Ni dakika 360 za maangamizi ya mziki wa Singeli.
Nimemposti Facebook asubuhi nimemposti, kama una bando nimemposti Facebook asubuhi nimemposti, kama una bando nimemposti, Facebook asubuhi nimemposti.
92.5 Korogwe FM.
Na nafanya jitihada hapa za kumtafuta mwamba wa kumwita D-Boy, na kwenye line ya simu tayari nimempata hapa D-Boy. Kama nilivyowajuza hapo awali kwamba nitakwenda kuungana naye kutoka kipande cha Dar es Salaam. Bwana D-Boy kwenye line, hello.
Halo kaka, nakupata moja kwa moja kabisa kaka, ni aje?
Bwana fresh kabisa. Dar es Salaam wanasemaje huko mwenetu?
Huku dasi tuko poa kaka, hatujui uko Tanga nyumbani.
Bwana Tanga nyumbani kuko fresh kabisa, mambo ni moto, mambo ni fire. Kwa faida ya wasikilizaji wataamini vipi kama niko na D-Boy hapo? Ngoma ambayo inasumbua sasa hivi hapa Korogwe FM ni nimemposti. Hebu kidogo hapo akapela.
Kapela mwanangu, nimemposti, nimefanya na mdada mmoja hivi. Ya, nimefanya mwenyewe D Boy the Snake. Pale unasikia kabisa kama una bando nimemposti. Wifi yenu ingia Insta nimemposti. We kama una bando nimemposti. Shemeji yenu ingia Insta nimemposti. Na kwa unyama sana brother Juma Mnene.
Bwana sasa wewe D-Boy.
Eh, kaka.
Uliyekuwa umemposti ni shemeji kweli ama ulimposti nani? Watu wataka kujua sasa.
Wajua kaka, kwanza mziki ni kioo. Unaweza ukatengeneza mziki kwa niaba hata ya mtu mwingine, lakini kikubwa bwana ni siri kubwa. Inawezekana ikawa ndio shemeji, lakini kikubwa watu wafuatilie kwanza mtandaoni, walio picha niliyoiweka ni ya nani, inapatikana mitandao yote kama D Boy the Snake.
Sasa wadau wako wengi, asilimia kubwa wengine hawana hizo simu za mitandaoni, ndio maana wanataka kujua je, ulimposti nani? Hebu tuambie hapo D-Boy mzee.
Bwana brother, kwanza mimi ukiniona bado janki kaka, lakini mimi hiyo ilikuwa ni kwa niaba ya mashabiki zangu, ilikuwa kwa niaba ya mshikaji wangu ambao walikuwa wananisupport sana. Kwa hiyo ilikuwa idea ya nyimbo yani, kwa sababu ya watu unajua TikTok sasa hivi ndio inawatoa watu wengi, lakini ilikuwa ni wazo kwamba watu ili waweze kuposti kitu chao lazima waweke na hiyo nyimbo.
Ulichukua muda gani kuandika hii ngoma D-Boy?
Bwana, hii ngoma imesumbua sana, kama miezi 3 hivi ndio nilichukua muda kuandika hii.
Miezi 3 kuandika mpaka kwenda studio.
Mpaka kuingia studio moja kwa moja kama miezi 3 hivi.
Ya, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye mziki wa Singeli wewe kama ni upcoming artist, msanii ambaye ndio unakuja tena unakuja kwa kasi ya hali ya juu?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto kubwa ni kupata tu support kamili ambayo mtu anakuwa anakusupport. Ya, kwa sababu unajua mziki ni hela. Wewe unatakiwa uwekeze ndio uweze kupeleka mziki wako sokoni. Kwa hiyo kikubwa ni support, kupata labda kama management na watu wa karibu ambao wanakuunga mkono ya.
Watu waliniuliza bwana D-Boy, tunasikia tu ngoma inapigwa redioni, D-Boy ni mtu wa wapi? Tanga nyumbani ama Dar es Salaam ndo nyumbani?
D Boy bwana, kwa saizi naishi nipo Dar, lakini mimi maskani yangu na ni mtu wa Iringa.
Iringa huko.
Ila Tanga ni kama hivyo, nimejuana na washikaji wengi sana. Tanga pia ni kama nyumbani pia, kwa sababu nimekuja kuja mara kadhaa.
Ya, ni nani anayekuhamasisha zaidi kwenye safari yako ya mziki?
Ai bwana, wa kwanza kabisa ni ndugu zangu kabisa, brother yangu, lakini familia kikubwa na washikaji zangu, lakini pia watu wa redioni kama wewe brother, umekuwa ni mtu msaada wangu mkubwa sana, umekuwa ukinipa hamasa kubwa ya mimi kufanya vizuri kama mpaka hapa. Nakushukuru sana, big up sana brother mnene hapo.
D Boy.
Naam, naam.
Unahisi ni kwa nini wasanii wengi wa Singeli wanaimba ngoma ambazo, nyimbo ambazo unakuta yani hazina maadili, unakuta labda yani kuna baadhi ya vitu wanaingiza ingiza hivi ambavyo havistahili kwenye jamii. Unahisi ni kitu gani mpaka wanakuwa mnafanya hivi nyinyi wasanii wa Singeli?
Kwanza kabisa unajua daza hapo muziki wa Singeli zamani ni mimi nakuta ndio ulikuwa sasa ndio unakuwa na yaani unakuwa na matamshi sio, au labda unakuwa unajengea mazingira sio. Ndio maana muziki wa Singeli ulikuwa unachukuliwa kama muziki wa wahuni, lakini kwa sasa hivi muziki wa Singeli ndio muziki ambao unaona ndio asili ya Mtanzania. Sasa hivi muziki wa Singeli unapigwa sehemu yote na unasikilizika, na ndio maana kuna baadhi ya dini unakuta wanatengeneza mabiti ya Singeli, lakini nyimbo inakuwa ni ya gospel na inasikilizwa vizuri kabisa.
Kwa hiyo ni msanii mwenyewe ama ni producer ndo anakufanya mpaka uimbe mziki utoe matamshi ya namna hiyo? Wewe unavyohisi wewe kama D Boy?
Hapana, kwa msanii unayejitambua, mimi naona msanii anatafuta kiki ya nyimbo yake labda kupitia hayo matusi au labda maadili potofu, anajua yeye labda ndio itahiti, lakini kwa msanii ambao unajua kabisa nimeingia mimi kuimba mziki ili nifanikiwe, unaimba kwa malengo, basi utaimba nyimbo yenye ujumbe, watu waielewe unaimba nini.
D Boy kama D Boy, ni kitu gani ambacho mashabiki zako hawakijui kutoka kwako wewe D Boy?
Aya bwana, mimi mashabiki zangu na hiki kitu ambacho hakijui sana kwangu ni tuseme mtindo wangu wa maisha ya kuishi, kwa sababu nimekuwa ni mtu kidogo ambaye sipo free sana kujiachia sana watu wakajua sehemu gani naishi kwa namna gani, yani mtindo wa maisha umekuwa una change. Lakini pia D Boy